Mahakama Kuu hii leo imemwamrisha afisa wa polisi Ahmed Rashid Hassan kujiwasilisha kwa afisi za DCI Garissa mara moja au amri ya kumkamata itolewe dhidi yake. Afisa huyo wa polisi aliyehudumu kwa miaka mingi katika kituo cha polisi cha Pangani, Nairobi, anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya vijana wawili mtaani Eastleigh Machi 31 mwaka 2017. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kutoka mahakamani.
Afisa huyo wa polisi anayedaiwa kurekodiwa akimfyatulia risasi kijana mmoja hadharani mtaani Eastleigh alifika mbele ya Jaji Kanyi Kimondo Alhamisi hii kupitia mtandao wa Zoom, ambapo mahakama ilimtaka kufikishwa mbele yake mara moja. Sajenti huyo wa polisi anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya vijana wawili mchana wa Machi 31 mwaka 2017, vifo ambavyo vinadaiwa kurekodiwa na kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mjadala mkali kuhusu polisi kutumia nguvu kupitia kiasi kilichokubalika kisheria.
The camera that took that video. Fourth, the ballistic report of the bullets that and the gun that was used to kill the two boys. Fifth, the identification parade that was done to bring into a conclusion that these boys were actually shot by one Rashid, Sergeant Rashid. Fifth, we raised the question of us being given the evidence through that petition. The state has never complied. They thought that plea will be taken before that has been resolved.
Mahakama imemtaka kujiwasilisha katika afisi za DCI Garissa, ambako aliambia mahakama yupo huko akipokea matibabu. Anahitajika aidha kufanyia ukaguzi wa kiakili kwenye hospitali ya Mathari kabla ya kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka. Wakili wake Rashid Danstan Omari ameamrishwa kumwasilisha mteja wake mbele ya mahakama Februari 9 mwaka 2023.
We are shocked to hear about the denial that the IPOA and the OPP had shown in the court today. The petition that we had applied through our lawyers and we were given to respond. Today they have ignored that they were served a legal notice or a petition that we have petitioned on behalf of Officer Ahmed Rashid.
Mojawapo ya wahusika kwenye kesi ni mamlaka ya IPOA, ofisi ya DPP, inspekta mkuu wa polisi na wafanyabiashara wa eneo la Eastleigh. Leila Mohamed, NTV.